Kama kawaida.
Safi kabisa.
Vipi matokeo vipi?
Matokeo ndio hivyo matokeo ndio hivyo kama tulivyochukulia kwa shingo pande.
Vipi performance ya Taifa Stars? Imekuridhisha?
Performance ya leo sijaiona vizuri. Kwanza niseme kitu kimoja ambacho Watanzania wenzetu, unajua ile sabu ambayo alotoka nani Mbwana Samatta, ile kidogo ileta mazao, kwa sababu kipindi hapo kwa Mbwana Samatta kidogo timu yao ilikuwa haipandi, mashambulizi alikuwa hapandishi. Sawa, wakaotwa na defense kwa nyuma. Lakini yule bwana alivyotoka, na ndio maana pale alitoka kishingo upande, kwa sababu akashaona kabisa kwamba yeye alikuwa kwenye mwelekeo fulani, tukamtoa pembeni. Alafu na kitu kingine ambacho nichikizungumze. Sawa, Tanzania wote. Sisi wote ni Watanzania, umeona hii? Sisi wote tuna ndui. Sawa. Inapocheza timu ya taifa, yani umeona inapocheza timu ya taifa, tuache usimba na uyanga. Usimba na uyanga ekeni pembeni.
Kabisa.
Sawa, tuweke pembeni.
Kweli.
Unajua leo na ndugu yangu tumekuja sehemu tunazomewa. Hao fulani hao, sasa mimi nauliza, unanizomea mimi? Mimi nani? Mimi si Mtanzania, nimefanya nini? Sijeza taifa. Sasa kitu gani unachozomea?
Ndio.
Ina maana heshima uijengi katika taifa. Angalia makosa ya Mkude aliyofanya leo. Makosa kibao. Sawa, timu katikati, timu haikabi. Sawa, timu mashambulizi haipeleki. Yaani unakuta Mkude kuna yani unakuta mipira mingine ambayo anaweza kupress kumpa nani, kumpa ambaye mchezaji wake ambaye anaweza kupress kuweka mashambulizi mbele, akikaba kidogo kaja kadonyolewa, katoa kitu pasi, mtu kashakuja kashachukua. Kiungo namba 6 hatuna. Namba 6 hatuna, tusisemee Usimba na Uyanga. Nazungumza ukweli. Leo nazungumza kwa sababu leo ninanuma, siye kuzungumza vitu vibaya hata siku moja. Upande wa Yanga siye kuzungumza vitu vya ajabu.
Hapana.
Leo imeniuma sana, ndio maana nikazungumza kimba kimoja ambacho kinatupa sisi style yetu ambayo ya kuisupport timu ya taifa, na ndio maana tukasema hii Stars
Stars Tanzania, hao Burundi
Tanzania wa Burundi wanatokaje kwa Mkapa, wanatokaje?
wanatokaje kwa Mkapa? Mtoto mdogo
Mtoto mdogo yake mina pioyo, mtoto mdogo yake mina pioyo, ile michezo anayocheza
mtoto mdogo yake mina ile michezo hawezi kucheza.
hawezi kucheza na sisi yoyo.
Alafu matokeo ya siku tunakuja uwanjani, tunakuja kibao kinageuka. Haki ya Mungu, yani nasemaje? Mimi sijawahi kuongea vibaya, ila sio kwamba mimi naongea vibaya, ila ni jambo ambalo lipo.
Kabisa.
Unaangalia, yani sijui nianzeje. Timu ya taifa ni timu ya taifa wote. Haijalishi ni Namungo, haijalishi ni Ndanda, haijalishi ni EF, hata kama ni timu ambayo haijawahi kupanda daraja na haitarajii kupanda, bado wale ni Watanzania.
Kabisa.
Ombi langu, mwenzangu kaongea mengi. Mimi nina jambo moja hili ninaliomba. Mara ngoja nishushe asije akasema naongea kihuni, no. Nasema hivi, ninaomba TFF, ninaomba hata Mheshimiwa Rais aliingilie ili aliseme, tunapokwenda kuandaa timu kwa ajili ya michezo ya kimataifa, tunapoiandaa timu ya taifa, hawa wasemaji wa virabu wote hawa wanaofahamika, naomba yani wao wanaitwa, wanaandaliwa conference yao ambayo itaenda kuzungumza lugha moja kwa ajili ya timu ya taifa.
Kabisa.
Hii itasaidia kuepusha matabaka tabaka haya, hii mikangaiko hii. Mara hao wanazila, hao wanakuja. Mimi kilichonifanya leo hii nije uwanjani, mimi Mwamnyeto kaitwa, Msuva ni Yanga yule alitokea Yanga, yupo Nchimbi, Faisal Salum mtoto, wote hao ni Yanga. So sasa kama mimi ningekaa nyumbani hivi kweli ina maana hata ningezila. Kwa hiyo yani hata hao nao nimewazila, nimewatelekeza. So bora tuje tuwatie moyo, tuwape hamasa. Baada ya matokeo yatakayotokea ndipo basi tuanze kutoa malalamiko yetu kama hapo ninavyosema.
Okay. Kwa upande wa referee mbona kama mashabiki wameonekana wanatupa sana lawama vipi?
Ni kweli.
Mimi nisemee kwa upande wa marefari. Kwanza nimchukulie Lazimeni yule. Yule alikuwa pembeni upande wa kule pembeni, mimi kwa sababu upande wa mimi napita kama wanadada. Sababu kuna sehemu zingine ambapo zilikuwa ni sehemu zetu za halali, kidogo kaonesha bendera juu. Mimi nasema nao TFF, nairudia tena kauli nyingine. Basi nanyi mjipange. Hii Tanzania wanacheza hapa. Sawa? Jipangeni kidogo, muangalie mwelekeo.
Sasa leo hii angalia matabaka tunapata leo kwamba sisi tunaondoka nyumbani kwa shingo pande. Marefari wale malazimeni wa pembeni wanafanya jambo ambalo tofauti. Sasa na nyie kidogo tumeni nguvu fulani. Sio nguvu, siseme nguvu ya fedha, yani tumeni nguvu fulani. Yaani mweka kibesi fulani hapa, si uko Tanzania, si uko kwako. Naye tumia nguvu fulani, yani ya mwelekeo fulani hata Tanzania tulizike kwamba kuna jambo hata kitu gani, namna gani vipi le? Tunajua si ndio ndo vile. Tutumie ujanja aina fulani. Hiyo inatakiwa nayo TFF waliangalie sana. Sio tunakaa kimya, hii ni timu ya taifa. Yaani hapa tulipo tumeizalilisha taifa, nchi yetu. Hivi sasa hivi mtatoka hapa tumevaa hivi ananiambia hilo fulani. Sasa unanisomea mimi? Unisomea nini? Ina maana tumeizomea taifa lote tukiwa sisi wenyewe na rais wetu Mheshimiwa Magufuli, ambaye rais na waziri mkuu na Mama Samia tumemdhalilisha.
Tumemdhalilisha, tumemdhalilisha.
Yaani kwamba wote, yaani yule hata akiwa kule akienda Burundi anajua kabisa cha kwako, alafu wewe anakupiga kwako, unadhalilika.
Mtu anakuja kwako, anakuja kwako, kila kitu cha kwako, anakupiga kwako, anaondoka.
Yaani jambo ambalo tofauti. Tumemdhalilisha sana rais wetu, tumemdhalilisha sana, tumedhalilisha sana.
Ila yote kwa yote, mimi niseme tu sisi ni Watanzania. Mimi yote kwa yote niseme sisi ni Watanzania. Tunaomba kwa haya yaliyojitokeza yafanyiwe kazi, yasije yakajirudia. Sasa hivi tunataka anayekuja kucheza na timu yetu ya Tanzania sisi mashabiki pamoja na uongozi wote tunakuwa kitu kimoja, tunakuja tunasupport timu yetu tupate matokeo. Yani afadhali hata ingetoka sare kuliko mtu anakuja hapa, yani kila kitu cha kwako, barabara za kwako, mawasiliano ya kwako, kila kitu cha kwako, na anakupiga anaondoka.
Maji ya kunywa, kila kitu, flyover yote yako wewe mwenyewe, kila kitu, flyover kila kitu chetu wenyewe. Afu wale jamaa anafanya anachohitaji yeye, afu goli tunakuja kufungwa dakika za mwisho mwisho kabisa, inauma sana.
Yani tumewarahisisha kabisa.